Vipi kwanza?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Ah, ya, alhamdulillah.
Wanasema ilipo Young Africans na wewe upo kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujisajili.
Utajiri lazima tukusanye utajiri wetu kwa sababu utajiri wetu ni mashabiki ambao wako tayari kuwa wanachama, kwa sababu hicho ndio chanzo kikubwa cha mapato ya club. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa karibu nao, kuwatembelea maeneo yao. Hatuwezi kuwafikia wote kwa umoja wao, lakini angalau tunatimiza kiu yao ya wao pia kuwa sehemu ya maendeleo ya klabu. Tunajua kwamba kuna changamoto zinatokea, huwezi kuwafikia wote, lakini at least kundi dogo ambalo tunaweza kulifikia linaweza likawa mabalozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchakato huu wa usajili wa wanachama unafanikiwa kiasi kikubwa.
Sawa. Tumeona ni baada ya wewe kuingia Young Africans ni mara ya kwanza unasafiri na Young Africans kuja visiwani, lakini pia ni mara ya kwanza unahudhuria ama unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha wananchi wanajisajili. Mwitikio kwa hapa visiwani, kwa sababu tunajitambua Young Africans pia na mashabiki wengi sana hapa.
Wenyeji wa visiwani tumewakuta walikuwa wana kiu kubwa sana kupata hizi kadi, yaani walikuwa wana mwamko mkubwa, na unajua Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo tuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Wewe umeangalia mechi zao wenzetu wale na wahitaji sijui kuna jina nimeona wanajiita wenyewe, wamejipa wenyewe. Nimewaona hawakuwa na mashabiki wengi kihivyo, isipokuwa walikuwa na mashabiki wengi wanawazomea ambao ni wetu sisi. Mechi zetu zilikuwa zimejaa kwa kiasi kikubwa, mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo walikuwa na hamu kubwa ya kupata hizi kadi. Unajua waandishi ni kwa sababu tu labda hamtaki kufanya utafiti, lakini kila Mtanzania ni mwananchi, kila Mtanzania ni mwananchi. Wako ambao labda wamehangaika hangaika huko, wamejikuta wamebadilika, wameangukia au wako ambao wamedunduka, wamepotelea huko, lakini asilimia kubwa kila Mtanzania ni mwananchi.
Shida ni nini sasa wengine wakabadilika?
Unajua bwana, huwezi kuzaa watoto wote wakawa na akili eh? Ehe, wengine watakuwa smart, wengine watakuwa, kila mtu atakuwa na kipaji chake, lakini wengi ambao walijitambua waliendelea kubakia kuwa wananchi, na tumeona sasa, tumegundua kuna mamluki wengi wanatoa maoni kuhusu klabu yetu, wanajifanya kwamba ni watoto wa Yanga, lakini sio kweli. Kwa hiyo tumeona tutafute watoto wetu mahali popote pale wapo, tuwape vyeti vyao vya kuzaliwa, kwa sababu baba wa football Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo lazima tujue watoto wetu wako wangapi, wako wapi, wanafanya nini, tuwatambue na tuweze kuwapa kadi zao za kuzaliwa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumejua kulikuwa kuna uhitaji mkubwa, kulikuwa kuna kiu kubwa, wamefarijika kwa kiasi kikubwa kwa wale ambao wamepata. Hatujaweza kuwafikia wote, lakini wale ambao hawajafikiwa ambao wako hapa hapa visiwani Zanzibar wanaweza kujisajili kupitia matawi, wanaweza kupakua app za Yanga kuweza kujisajili ili tuweze kutambuana. Na tumetoa angalizo katika vijiwe, kwenye matawi, mitaani huko, mtu yoyote akitoa mchango wowote kuhusu klabu ya Yanga, mwambie kwanza, kabla tujaendelea mbele, nionyeshe kadi yako. Sasa ili ukwepe hizi fedheha za watoto wadogo, unaweza kuta mtoto mdogo ana kadi na kudhalilisha. Akamwambia mzee, wewe vipi wewe, muonesha kadi yako. Mzee una miaka 30, mzee wa miaka 50, 60, hujawahi kuwa na kadi ya klabu, alafu wewe kila siku unasema wewe ni mwananchi. Tutajuana kwa hizo kadi, tutatamba kwa hizo kadi. Hizo ndizo tiketi zetu za kuiongelea klabu ya Yanga. Otherwise wanyamaza tu. Yaani kuliko upate fedheha, kwa sababu najua vijana wengi wamejiandaa, wazee wamejiandaa kuuliza vijana, wewe kadi yako iko wapi? Kwa hiyo ili kukwepa hiyo fedheha, tafuta kadi yako mapema. Jisajili kupitia kwenye app, jisajili kupitia kwenye matawi.
Target, tunajua kila kitu kinakuwa na target. Na wewe ni mmoja wa watu ambao unasafiri sana na Young Africans, lakini pia kila unaposafiri unahakikisha kwamba wananchi wanajisajili, kama si kwa upande wa shabiki basi wawe mwanachama kabisa ikiwezekana. Mwaka umeanza. Labda target yenu mnatamani kuona kwa mwaka huu mnafikia malengo ya kusajili zaidi ya mashabiki wangapi?
Mwaka jana wakati tunaanza mchakato uliweza kufikia kama 41,000 na mchakato ulisita kidogo, ulikwama kutokana na kutafuta zile Mashine tuliamua kwenda kuchukua mashine zetu wenyewe. Baada ya mashine kupatikana, tumeanza tena mchakato rasmi. Nafikiri ratiba mpya au takwimu mpya zitakuja kutolewa na klabu kwamba tuko wangapi, lakini hamna kwa mwaka unaokuja angalau yani tusipungue sana, tusipungue chini ya 100,000 kwenda mbele. Tuna target labda ya phase hizi za mwanzo mwanzo, angalau tuweze kufika wanachama 300,000 kuendelea mbele. Kwa hiyo tuna matumaini hayo na tunaamini kwamba kupitia mchakato huu tunaweza kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kufika idadi hiyo.
Mpango huu Priva, unaiona Young Africans kwenda kuwa moja ya klabu ambayo inaweza kwenda kutengeneza mapato kwa kiasi kikubwa kwa kupitia wanachama wake?
Kama mwaka jana tuliweza kupata kama bilioni 1 na milioni 100 hivi kwa wanachama 41,000. Ukiwa na 300,000 kwa mahesabu ni kama bilioni 4, bilioni 5. Kama unaweza kukusanya hela hiyo kwa mashabiki pekee, maana yake ukasema labda hii bilioni 3 au 4 nawekeza kwenye usajili peke yake. Shehe, ubingwa wa shirikisho huu hapa. Kama unaweza kuwa na kikosi cha bilioni 4, bilioni 5, why not? Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya usajili angalau wa gharama kubwa. Kwa mashabiki wanapaswa kujua wao ndo wana deni la kuhakikisha kwamba klabu hii inafanya usajili mzito. Tunapataje pesa? Hatuibi. Unajua klabu ikiwa haina mashabiki ambao wanaitegemea ndo haya haya utasikia gari iko gereji imeshikwa, uongo mtupu. Gari kumbe mna madeni na nini na nini. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanajitokeza kwa wingi kuipigania klabu yao. Kuna watu wamekuja kuwekeza katika hii klabu. Watu kama kina GSM wameifanya klabu imefika hapa. Sasa imagine GSM anaweka mzigo, wanachama wanaweka mzigo. Patashikika kweli hapo? Nakuuliza tu wewe, patashikika?
Nao si watafanya usajili.
Nani hao? Kwa hela ipi? Kwa hela ipi? Kuomba, endelea kuendelea kuomba omba kila siku tutapigwa kalenda. Sio imewekwa wapi? Gereji au? Nafikiri kuna umuhimu wa mashabiki kujua hizi fedheha ambazo tunaona timu mbalimbali zinakutana nazo. Kwetu zitakuwa historia kama mashabiki watajitokeza kwa wingi kujisajili.
Sawa. Tumeona juzi baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya KMKM, goli la Ambundo lipeka furaha visiwani Zanzibar kwa upande wa wananchi. Ni muda mrefu hawajaona timu yao, lakini pia walikuwa wanakiwa kuona timu yao inapata matokeo. Lakini leo pia ni mechi muhimu kubwa sasa hivi ni usajili. Wananchi wamefanya usajili wa mchezaji mmoja tu mpya, licha kwamba ameongezea nyota kadhaa mikataba kuhakikisha kwamba anaendelea kuweka kikosi chao salama. Pia juzi makamu akaweza kuzungumza kwamba bado kuna vyuma viwili. Huu usajili ambao Young Africans mnasubiri kuona kwanza watu wanalipo afu mnapiga au mna target nyingine?
Kaka, kuna huyo mchezaji huyo. Ai! Kaka ni anapiga mashuti huyo anayekuja huyo. Utakuja kumuona.
Alishawahi kucheza hapa?
Hapana, hapana, hapana.
Hajawahi kucheza.
Hajawahi kucheza. Hajawahi kucheza. Hajawahi kucheza hapa, lakini ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Yaani amini kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri mno ambao watakuja kwenye klabu yetu. Na unajua tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kimataifa, tunahitaji wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Kwa hiyo napambana. Najua umeniuliza kuhusiana na Mayele kucheza hapa. Nafikiri utakuwa umeuliza kuhusu issue ya Luis, ya Luis Miquissone. Nafikiri itakuwa ni hiyo issue ambayo imekuwa ikiwa inaulizwa na watu wengi sana. Lakini niamini kwamba GSM akimtaka mchezaji yoyote hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo hata leo Nabi akasema namtaka Luis, namtaka yule, namtaka yule, hata akisema tununue wachezaji 10 kutoka kwa timu ya mtani wote, tunaweza tukawapata. Inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye anaipenda club, anatamani kuona club inafanya vizuri. Fikiria ni mtu ambaye alitoa zaidi ya bilioni 2 kwenye mchakato wa mabadiliko ule. Angalia klabu inapokaa sasa hivi, Avic kule. Nitakupa tu wewe kafanya research, Avic nyumba moja kwa mwezi ni shilingi ngapi? Mishahara hii ya wachezaji, sajili zofanya. Unafikiri mtu kama Aziz Ki unampata kwa shilingi ngapi? Yule Gael Bigirimana unamtoa England unamleta hapo unamlipa kwa shilingi ngapi? Yule Aucho unamwambia baki. Diarra yule amecheza paka World Cup under 23. Kwa hiyo naamini hakuna mchezaji ambaye sisi tunaweza tukaamua tumtake. Kama kocha anasema namtaka yule, tukamtaka. Kwa kama leo kesho, kama kwenye mipango ya mwalimu Anamtaka huyo Luis Miquissone au anamtaka hata mchezaji yote kutoka Europe, kama inawezekana, anahitajika, anapatikana tu, as long as naamini kuna mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwa klabu na yuko tayari kuigharamikia klabu.
Sawa. Si kwa ubaya utani, lakini umeagiza mzigo wote kurudi nyumbani kwa sababu ni muda tangu uko visiwani.
Nilishaagiza, nishatuma, nimempa Makolo Madunduka nisaidie kupeleka.
Kwa hiyo imeondoka na boti ya asubuhi.
Nishaondoka mapema.
Asubuhi.
Na nilikuwa mzigo mkubwa kwa sababu najua pia wao hawakuwa na mzigo mwingi kwa sababu wenyewe hawajui hata walichokifuata hapa Zanzibar. Kwa hiyo hawakuwa na mizigo mingi. Kwa hiyo nimeagiza pia ukwaju kidogo, nimempa atupelekee.
Wakati vikosi vya timu zote vinaondoka, watu ni kama Young Africans hawakupewa nafasi sana kwenye michuano kutokana na kikosi ambacho kilichoondoka. Wakaona kama vile Yanga namna gani vipi, lakini ukitazama jinsi ambavyo mechi ya kwanza ya Simba na Yanga walivyocheza, vipi matumaini ya Young Africans kuona sasa tajiri mnalichukua at least kwa mara ya tatu?
Yeah, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana ambitions, wanatamani kufanya kitu. Mtu kama Sonya amekaa muda mrefu hajacheza, najua ana determinations ya hali ya juu. Mzize amepewa nafasi. Haya ni moja ya mashindano ambayo pia atazidi kumuongeza credit. Kuna bwana mdogo anaitwa Darwesh. Timu yoyote za ligi kuu yote anaanza yule bwana mdogo. Kuna wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi, naamini watapambana. Tuna mtu kama Dick, I mean, mtu kama Ambundo, mchezaji mzuri sana. Tuna nahodha anawaangalia vijana, ameambiwa njoo hebu angalia vijana wanavyocheza, wape maelekezo kitu gani cha kufanyika. Tuna Baka naye pia. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi sana ambao wana ambitions. Kwa hiyo naamini watapambana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri alhamdulillah, inshallah.
Kozi, Yacouba amepotea kwa muda mrefu sana Pliva na yeye alikuwa nje muda mrefu sana.
Hajapotea, alikuwa
Ni mwaka mmoja na nusu, lakini wakati anarejea ni takriban kama dakika 10 15 hivi amepata nafasi na ameonyesha kile ambacho alikuwa nacho. Wananchi walionekana kusimama baada ya kumuona Yacouba amerejea tena kwenye pitch. Unamzungumziaje kwa dakika ambazo umemtazama?
Huwezi kumzungumzia Yacouba kwa dakika 15. Kila mtu anamjua Yacouba Songne, kila mtu anafahamu uwezo wake, kila mtu anajua namna ambavyo alipambana wakati timu kipindi kile ilipokuwa katika nyakati ngumu. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji wetu muhimu sana. Nafikiri alikuwa na magoli 6 na assist 7 kama sikosei. Alikuwa na kiwango kizuri mno. Kwa hiyo ni matarajio yangu makubwa kwamba kama mwalimu wataona anapaswa kurejea, atarejea na alhamdulillah atafanya kile ambacho tunatamani kutoka kwake. Kwa hiyo nitakuwa namkosea sana Songne kumjadili kwa dakika 15 alizocheza. Tayari ni mtu ambaye ashaprove huko na mchezaji ambaye anaweza kacheza timu yoyote Tanzania. Timu yoyote Tanzania anaweza kacheza.
Sawa, Pliva, zungumza na wananchi kuhusiana na hiki ambacho unakifanya na kuona kwamba wananchi wanaendelea kujisajili.
Nafikiri tunapaswa kuwaomba wajitokeze kwa wingi kwa sababu maendeleo ya klabu yanategemea na wanachama, na nataka kuwasisitiza kwamba huwezi kuvuna sehemu ambayo hujaotesha. Kwa hiyo ili uweze kupata hiyo nafasi ya kusema kwamba tusajili yule, kwa nini tumemsajili huyu, kwa nini timu yetu haichezi kwa kiwango hiki, lazima uwe sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa hiyo tunawaomba sana wajitokeze kwa wingi. Kesho tutaendelea kuwepo maeneo haya na tutaenda maeneo ya Makwerekwe. Nafikiri nitakuwa nimetaja vyema. Na kama timu itaendelea kubaki hapa hapa, vile vile tutaendelea kubaki hapa katika uwanja wa Amani. Na naamini Mzize, Baka wanajua umuhimu wa mashabiki wa visiwani hapa kujisajili kuwa wanachama. Kwa timu inapaswa kujua kuwa sisi tuko hapa kwa tiketi yao. Kwa lazima wapambane, tuendelee kuwa hapa, tuendelee kusajili wanachama zaidi.